Wakati huo huo, mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC unatarajiwa kuanza leo jijini Arusha, ukiwakutanisha pamoja marais na wawakilishi wao kujadili masuala mbalimbali. Kwa sasa Rais Samia Suluhu Hassan anafungua mjadala wa mkutano maalum wa ngazi ya juu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na uendelevu wa utunzaji wa mazingira katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na tunarejea tena na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa mkutano huo. Ramadhan, mbali sambamba na mambo hayo ambayo nimeorodhesha hapo, ni mambo gani mengine ambayo yatafanyika katika mkutano huo unaoanza leo?
Na huu ni mkutano wa 23 wa kawaida wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni jumuiya inayoundwa na nchi saba wanachama. Na kabla ya mkutano mkuu ambao utafanyika kesho Novemba 24, kwa kawaida mkutano huu hutanguliwa na vikao mbalimbali vya mawaziri na watendaji wakuu wa kimamlaka. Na kama ambavyo umeainisha ni kwamba kwa sasa katika eneo la Ngurudoto nje kidogo ya jiji la Arusha kunaendelea mkutano wa kuangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na usalama wa chakula katika ukanda huu. Lakini kando na swala hilo, mkutano huu pia katika awamu hii unataraji kuangazia masuala ya maombi ya taifa la Somalia ambao limeomba kujiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia hali ya kiusalama ilivyo katika eneo la mashariki mwa Congo DRC, taifa ambalo ni mwanachama mpya mpya hivi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na yenyewe pia taifa hilo likiwa linaingia katika uchaguzi wake mkuu kwa wakati huu. Lakini vile vile miswada mbalimbali ambayo iliweza kujadiliwa na kupitishwa katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, pia wakuu hao wa nchi wanategemea pia kutazama na kupitisha miswada hii pamoja na ripoti mbalimbali ambazo zimeweza kujadiliwa na kupitishwa katika vikao mbalimbali katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Shukrani sana kwa ufafanuzi huo Ramadhan. Tutarejea kwako kwenye taarifa zetu nyingine ili kupata kufahamu yanayojiri huko.
Azam TV, burudani kwa wote.